Na moja ni hili la miamala ya simu za mkononi, kutuma na kupokea fedha. Tulianza hii system au mfumo mwezi huu wa Julai, lakini baada ya kuanza kelele nyingi, wananchi wakalalamika, nasi kwa sababu ni serikali sikivu tukapokea maoni yao. Tulitumia kama wiki tunakusanya maoni ya wananchi wanasemaje, na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma tunakwendaje kwenye hili. Nachotaka kusema, makato haya tuliyaweka kwa nia njema tu. La pili ambalo ningependa kutumia jukwaa hili kulitolea ufafanuzi ni upandaji wa bei ya mbolea. Kuna kilio cha kupanda kwa bei ya mbolea ndani ya nchi, na hii imesababishwa na kwamba kwa muda mrefu viwanda vya mbolea kule ulimwenguni havikuwa vikizalisha. Viwanda vingi kama mnavyojua, makampuni mengi yalikuwa yamefungwa nje kutokana na balaa la COVID, lakini hata kazi zilisita kufanyika. Wale wakulima wanaolima mashamba makubwa kule Ulaya walisita kufanya hivyo. Lakini baadaye ikajulikana kwamba ili janga lipo na lazima tujifunze kuishi nalo, kazi ziendelee. Kwa ulimwengu wote sasa wamefuata Magufuli philosophy kwamba janga lipo, tuishi nalo, lakini tusijifungie, twende tukafanye kazi.